Kwetu. Naam, bondia Emmanuel Mwakyembe afanikiwa kupata ushindi katika pambano hili kwenye MO Boxing. Tuko naye hapa Emmanuel Mwakyembe. Bana, hongera kwa pambano.
Nashukuru sana.
Vipi, ilikuwaje mechi?
Mechi ilikuwa tough kidogo, maana bondia nikutana ni bondia wa kimataifa. Niliweka utulivu na kuwasikiliza walimu nini wanasema na mimi mwenyewe kutulia, maana kuna one time unaweza ukapagawa ukasema ni bondia wa kimataifa, ukaingia pale kwa mapepe kwa nini, lakini hiyo yote mimi nilikopo sina kutoka na walimu jinsi wananielekeza na mazoezi jinsi nilivyofanya mazoezi, kwa sababu nilikuwa niko fit. Alafu cha pili, unyonge mimi sawaga, unyonge siku zote na kwa sitaki. Unyonge siku zote na kwa sikubaliki.
Na tukijaribu kumwangalia mpinzani alikuwa nini, kimo chake ni kirefu kuliko wewe. Mbinu gani? Maanake tunatarajia kuona mrefu angekuwa na advantage kubwa kuliko watu wafupi.
Ni kweli, ndio maana unaona kuna same time alikuwa anapenda sana kuscore jabu kwa sababu anatumia urefu wake. Lakini ile jabu yako kuna one time nilikuwa najaribu kuikamata, kuipisha, kufanya kuna mimi kufanya kaunta zangu, na kwa hatimaye zilikuwa zinamkuta na nini, na muda mwingi nilikuwa natumia sana manuva ili mradi nimpate, kwa sababu ni mrefu, lazima nipige sana manuva, nipige sana manuva niingie ndani. Kwa bahati nzuri nimefanya hivyo na ushindi umepatikana kama unavyoona.
Staili yako ya upigaji, ngumi zako zimekuwa za kasi sana, ikija na kuja, yani hata kama atakwepa moja lakini zinakuja mfululizo. Ni mbinu ama ni namna ambavyo umeamua kuingia kwenye mchezo?
Tena labda nikwambie ukweli, hapo sijapiga speed bado. Yaani kitu ambacho sijapiga speed ni baada ya kuona anacheza na bondia wa kimataifa. Mwenzangu ashasafiri, ashaenda wapi, mpaka sasa hivi anaishi Dubai, ana mafight kibao. Kwa hiyo hii speed yangu hii sikutaka niende kwa kasi sana, kwa sababu kuna sometimes unaweza kwenda kwa kasi afu yakakuta ya kukuta mwisho wa siku ukaonekana umetumia hesabu sio. Niliweka utulivu, lakini hii speed iliyoenda nayo hii ni ndogo sana. Mimi nakwambia ndio maana kuna yani pale sijaamua kufunguka uwezo.
Kwa pale hamna kitu, yani hujatumia.
Ndio maana raundi ya mwisho nimejaribu kufanya na nimekubali amelewa na nini, lakini nilijaribu kuweka sana utulivu raundi za nyuma na nini, limradi asinizuru, nisikutane na panchi, maana ngumi bwana ni timing. Yes.
Baada ya hapa sasa watu watarajie nini wa Tanzania?
Bana mimi mfupi siku zote na kwaga sitakagi unyonge. Yaani Watanzania leteni mafaiti, mabondia wa Tanzania wenye rekodi zao njooni kwa Mwakyembe, lakini mkae mkijua unyonge mimi nakwaga sitaki.
Zungumza na mashabiki zako.
Okay. Bwana, mashabiki zangu nashukuru sana. Kwanza kabisa nashukuru sana uongozi wangu wa sokoni Mabibo Market. Nawashukuruni sana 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 sana. Alafu pili niwashukuru ndugu zangu wa Amazoni. Amazoni FC ni watu wangu ambao tumetoka wote tukiwa watoto mpaka wamenisupport mpaka dakika hii. Nawashukuru sana. Alafu cha tatu nawashukuru Watanzania, nashukuru sana Watanzania wametazama mpaka sasa hivi hawajalala na bado wanataka kumalizia kuangalia fight zilizobaki. Waende wasife moyo, tayari sio wengine milango tushawafungulia. Mimi naamini watashinda, watatuletea ushindi mzuri.
Bana, shukrani na kila laheri.
Thank you very much.